Simama juu, simama juu, simama juu kwa miguu yako, unga mikono yako, fanya namna, sema haleluya. Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anajibu, Yesu anakomboa. Haleluya, haleluya. Sijasikia sauti yako, sema haleluya, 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 haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Basi chukua nafasi yako, kae. Ni muda na wakati tunapokwenda kujifunza ujumbe wetu wa leo. Andika lengo la mpanzi kuzipanda mbegu. Lengo la mpanzi kuzipanda mbegu. Lengo la mpanzi kuzipanda mbegu. Mpanzi ni mkulima, anaweza akawa amepanda mbegu labda ya nyanya, tikiti maji, vitunguu, ni chochote mpanzi ambacho amepanda. Anaweza akapanda maua, anaweza akapanda mgomba au miogo, akapanda mahindi au maharage au karanga au mpunga. Lakini kila mpanzi anapopanda anakuwa na malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mpanzi apandaye anakuwa na malengo, anakuwa na dhumuni na malengo. Kwa hiyo ukikuta mtu amepanda miogo, aiza akapanda mua wake, mua ana malengo. Umeandikaje ujumbe wetu? Rudia kwa sauti, kwa sauti tena. Sijasikia, unasikia? Lengo la mpanzi kuzipanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila apandaye huwa anakuwa na lengo, aidha afanye biashara, awe na ghala ya mavuno yake, amepanda mbegu, lakini lengo na dhumuni kubwa la mpanzi huyo anamekuwa kusudia moja tu, anapopanda mbegu moja iweze kuzaa mbegu nyingine, iweze kuzaa mbegu nyingine. Ndio malengo ya mpanzi, kwa sababu ile mbegu isipokufa haiwezi kuzaa. Haleluya! Kwa hiyo anapopanda ile mbegu moja inatakiwa kufa ioze, lakini inapooza kwenye ile ardhi inazalisha mbegu nyingine zaidi ya hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mbegu itachipuka, itaota, alafu baadaye itastawi na kuendelea. Itakapoendelea, kile kilichooza chini kitasaurika, lakini pia itazaa mbegu nyingine. Kuna makusudi la mpanzi apandaye mbegu zake, kuna malengo ya mpanzi anapopanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ile mbegu baada ya muda inapokuwa imeoza, haijaota ikafa au ikazaa, I mean ikaota ikastawi isizae matunda, sio malengo ya yule mpanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ni hindi ilikaota, mwisho mwisho likaonekana limekuwa limekunja kunja ile ngozi yake, alafu ndani pakawemo gunzi tu, alafu kakuta ndani anakwenda kuvuna, akuta kuna punje ile yenyewe kama liipanda. Sio lengo la mpanzi. Lengo la mpanzi kwamba lile hindi itakapokuwa na komaa, atakapokwenda kuvuna, akitoa ile magamba akute ndani ya lile gamba kwenye gunzi, lile gunzi limebeba mahindi mistari mingi sana. Lipanda mbegu moja akutana na mistari ya mahindi mengi sana. Hilo ndio lengo la mpanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaweza ona, anaweza sema kwamba kwa sababu nimeona muhindi huo, mbegu hii nilivyoipanda inapostawi na kuweka labda mbegu nyingine, ikaweka matunda, matunda yanayokuja ni hafifu, tumezofika, ni tudogo sana, au wakati mwingine ni mabovu yameharibika. Kwa hiyo anaweza badili mbegu, anabadili mbegu, ana uwezo wa kutafuta tena mbegu nyingine. Hiyo mbegu anaiondoa kabisa, anaifikiria mbali, alafu pia anakwenda kuandaa mbegu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa naomba utambue jambo hili, lengo la mpanzi wa mbegu, analenga mbegu ziote vizuri na ziweke matunda mazuri na ziongezeke zaidi ya zile mbegu alizokuwa amepanda. Hata ingekuwa labda ni kwenye ardhi amepanda ikawa hakuna mbolea, labda kuna chumvi chumvi, utaweza ona anaweza kuweka mbolea yule mpanzi, ataweza kufanya palizi nzuri, atamwagilia, atafanya iwezekanavyo ili zile mbegu zisongwe na yale magugu kwa namna moja nyingine, ili ziweze kufikia kimo na wakati wa kuzaa matunda mengi. Aliweka mbegu moja apate matunda mengi. Hilo ndiyo shabaha ya mpanzi apandaye mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikucheleweshe, nisikilize. Ni kwamba Mungu utendaji wake, uumbaji wake, maisha yetu sisi tulivyo wanadamu, Mungu anatufananisha na lengo na dhumuni la mpanzi apandaye mbegu. Bahati nzuri wewe ni mpanzi, una shamba umelima, una bustani umelima, una chochote ulichopanda. Hakuna yeyote mkulima anayelima akakusudia kwamba alichopanda pale amemwagilia, ameweka pale dawa za kupulizia, labda kukomaza mbegu zake, ameweka hata mbolea, amewekeza mle gharama kubwa, alafu akawa amekusudia jambo moja tu kwamba baadaye apate tunda, apate tunda lile moja. Hapana, lengo na dhumuni la yule mpanzi amekuwa amekusudia jambo moja kwamba mbegu amepanda moja ziweze kuota mbegu moja yenyewe, lakini itakapokwenda kuvuna apatikane matunda mengi zaidi. Haleluya! Sasa hukumu ya Mungu ndivyo ilivyo pia upande wa pili. Haleluya! Mungu pia anapoona wewe unapenda kwamba nipande mbegu zistawi vizuri, alafu zae matunda mengi nivune magunia. Wakati ulipanda kikombe kimoja unataka gunia. Upande wa pili naye Mungu ndivyo anavyosimama upande wa pili kwa hukumu hiyo yenyewe. Ndivyo Mungu anavyoweza kusimama upande wa pili na wewe pia akasimama kukuhukumu. Yaani staili hii, mfumo huu wa upandaji wako, aidha umefanya biashara, unatarajia nimewekeza, umepanda mbegu ya mtaji, umeweka 20,000 nataka 70, umeweka 100,000 unataka 200,000. Ni aina yote, ni aina ya upandaji wa mbegu. Amewekeza mara fulani ili aweze kuvuna nyingi. Sasa na Mungu upande wa pili, yeye Mungu aliwekeza kwetu, aliwekeza kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ndani ya nyumba ya Mungu, sisi mbele za Kristo Yesu tunahesabika kama mbegu, tunahesabika kama punje za mbegu ambazo zinakuwa zimepandwa nyumbani mwake nani? Nyumbani mwake Mungu. Tendo la mtu kumwamini Yesu Kristo akaokoka, ana miezi mitatu miwili, ana minne, ana mwaka, ni mchungaji, amepewa kituo, amepewa utumishi, ni shemasi, mzee wa kanisa, mtendakazi, yuko kwenye huduma. Unatakiwa utambue na kujua kwamba wewe ni mbegu nyumbani mwa nani? Mungu amekupanda. Haleluya! Na lengo la mpanzi huyu ambaye ni Mungu, analenga anavyokupanda wewe kama mbegu moja, baada ya muda, miezi mitatu minne, baada ya siku kadhaa, Mungu anataka aone hiyo mbegu ina uwezo wa kuzaa tena matunda mengi. Ana uwezo wa kupalilia afya yako, anapalilia ndoa yako, anapalilia watoto, anapalilia biashara yako. Lengo na dhumuni, wewe kama mbegu utakapona ishara hizi na miujiza hii, uponyaji wa namna hii, anytime iwepo wakati ambapo wewe kama mbegu uende kufikiria na kuwaza kuzaa tunda jingine. Walipanda mbegu moja ambaye ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anatarajia kupitia wewe, hiyo mbegu inapoota na kustawi, pazaliwe mbegu wengine zaidi ya hiyo mbegu moja ambaye ni wewe. Wakati tunapokuwa tunamuomba Mungu, Bwana, nimepanda maharage yako, Bwana, nimewekeza mali fulani mtaji, nimewekeza mali fulani labda kwa mwanafunzi, nimempeleka shule asome, nipate asome, nipate labda apate ajira, nipate kurudisha pia nilichowekeza mle. Popote umewekeza, unatarajia kuvuna. Sasa kinachofunga watu mara nyingi, Mungu anakataa kutujibu maombi yetu, hatuwezi kufanikiwa kwa sababu gani? Na wewe pia ni mbegu, umeshindwa kuzaa. Haleluya! Wewe inakuweje unapenda wewe ukipanda mbegu izae matunda? Kwa hiyo wakati mwingine mbegu zetu tunazopanda katika hali za kawaida za kula zinafinywa, Zinazofishwa kwa sababu ya laana. Kuna anayeomboleza, kuna anayelia, kuna laana inayotoka kwa Mungu. Yeye anapotupanda kama mbegu, tunatakiwa na sisi pia tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mbegu mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ni nini ambacho kinatakiwa? Natakiwa baada ya kumwamini Kristo, kama hapa Bwana Bura ameokoka, kama hapa Filimoni ameokoka, anatakiwa pia, anachotakiwa kufanya na wewe pia uhakikishe utambue kwamba mimi ni mbegu nimepandwa. Lazima ujapo Jumapili tena, ujapo wiki nyingine, miaka ikapita, miezi ikapita, lazima ujiulize, mimi ni mbegu nilipandwa kanisani, nina faida gani ambayo nimerudisha tena? Lakini kama ni mbegu ambayo izai, upande wa pili pia Mungu, laana inakupata wewe, huwezi fanya biashara ikaendelea, huwezi barikiwa, huwezi fanikiwa. Anachokipenda Mungu ni hiki, watu wazae matunda. Kama mama hivyo alivyosimama anasema, namshukuru Mungu, nilitafuta nitende kazi ya Mungu imeshindikana, lakini baada ya kuwa nimemwachia mtoto wangu ziwa akawekwa pembeni, nina uwezo sasa, ninaweza kupiga hatua. Namshukuru Mungu sasa anazaa matunda. Jumapili nimepata huyu na leo amepata mtu mwingine, amezaa matunda. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine laana inakuhusu, magonjwa ulionayo yanakuhusu, una laana, unabaki kulia na kuomboleza, mwambie Mungu nipe, mbona Bwana hujanipa, mbona nimepungukiwa, Bwana niongezee tena, nahitaji kuongezeka tena, nahitaji kupanuliwa tena, nataka Bwana uniwezeshe tena, nataka ongezeko. Ongezeko haliwezi kuja kwa sababu aliyekupanda wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, wewe ni mbegu ambayo unakataa kuzaa nini? Kuzaa matunda. Narudia, yeyote mtu aliyemwamini Kristo ni mbegu, amepandwa nyumbani mwa nani? Angalia kitabu cha Zaburi, Zaburi 92, Zaburi 92, yapekue maandiko kwa haraka sana, muda umetuacha. Zaburi 92 mstari wa 13, mstari wa 13 nasoma mpaka mstari wa 10 na pandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za nani? Nyua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana ni sisi, ni mimi na wewe. Kwa hiyo watu wa namna hii wamepandwa. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi. Watajaa utovu, na maana muda wote anakaa ni mbichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, waliopandwa nyumbani mwa Bwana watastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe umepandwa nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Bwana. Lengo la Mungu kama mpanzi kutuweka nyumbani mwa Bwana, kutuita na kutuokoa. Sisi tumepandwa. Lengo la Mungu wazae hadi mpaka uzeeni. Amaanishi kuzaa watoto wa kimwili, ni kuzaa watoto wa rohoni, wawe na matunda ya rohoni. Alikuwa ni mtu mmoja amezalisha, wamekuwa watu 6 mpaka 7 10. Yaani zoezi ambalo tumepewa ni kuzaa watu waongezeke tena hadi mpaka uzeeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kukueleza ukielewe kwa mapana marefu, wewe umepandwa nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kama mtu amepandwa nyumbani mwa Bwana na ikaonekana umepandwa lakini hauzai, ni tatizo kubwa sana. Tokeo ulipopandwa ulishazaa. Sasa haya basi, huenda hajazaa, lakini nashangaa huyu aliyezaa hata kumshangilia, hata kumpa mkono wa hongera sana, umepata mtoto wa kiume, umezaa bonge linashangilia, umezaa bonge linasema tunapindua, tunabadilisha, tunafanya jambo jingine jipya, wala shangilii, hajatambua kama yeye amepandwa, haujajitambua. Kwa hiyo Mungu ametuita tuzae, ametupanda nyumbani mwake tufanye nini? Na anasema hivi, na yeyote kama amepandwa nyumbani mwa Mungu, atakapokuwa ni mtu mwenye kuzaa, faida ya kuzaa, anasema hivi, atastawi, na maana utaendelea.
Kama wewe ni mtu unayezaa, mchungaji, ni shemasi, ni mzaaji wa matunda, ni mtu anayefuatilia, anafanya watu wamjue Kristo, amefanya watu wapate kupona, amefanya watu wamtokee, yani analeta matunda kaza wa kaza nyumbani mwa Mungu. Anasema mtu huyu atastawi. Yako wapi mchungaji? Mstari wa 3 narudia. Anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Kustawi ni kuendelea, kustawi ni kunemeka. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu. Utovu ama kansi, huwezi kukaukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatokauka, hatoishiwa. Kinachomfanya mtu asiishiwe nguvu, mchungaji ni mchungaji aliye na harakati za kuzaa matunda, ni mchungaji aliye na plani, mbinu, tupateje kuzaa, watu waongezeke, watu wamjue Kristo, watu wapone magonjwa, watu wabarikiwe, watu wamrudie Kristo, waache dhambi, watoke kwenye ulevi. Mchungaji wa namna hiyo anasema atastawi, Mungu atakustawisha. Kazi ya Mungu ni ipi? Kuzaa matunda. Harakati unayofikiria vyote, fikiria jambo hiyo. Anasema watastawi, lakini pia atakuwa ni mbichi, atajaa matovu. Kwa hiyo mtu anaweza akasema wewe hauzeeki, wewe haushiwi, wewe upungukiwe, wewe magonjwa yakupati. Kama hivi unavyosikia mama anasema pressure na sukari. Haleluya. Lakini baada ya kuwa amemwamini Kristo, akaombewa akapona, amepandwa nyumbani mwa nani? Sasa malazi kama haya hapasi kumrudia, maana Mungu kama anaona baba huyo anahangaika kuzaa matunda, anawaleta watu kwa Yesu, ni mwalimu anafundisha wengine, ana plani ya pili, plani namba 2, namba 3, anafanya mbinu iwezekana, anawekeza muda wake pale, anawekeza hata pesa yake kuwasafirisha kwenda kurudi. Huyo mtu ni wa thamani. Magonjwa pressure hayawezi kupata kwa sababu gani? Wewe ni mzaaji, ni tunda linalozaa nyumbani mwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anawafuatilia kuwafundisha, anapiga simu, anatuma hivyo kama namna ya SMS ili awaandae waje Jumapili baadaye, waje Alhamisi. Akiwafikia aidha ni nje, wamepata njaa, wamepata kiu, kuna namna anavyojua kuwajenga mtu wa namna inachokuweza mpendo. Ukipona magonjwa hayawezi kurudia. Kwa sababu gani? Mungu anatakiwa kustawishe, anatakiwa akufanye pia uwe ni mbichi, anatakiwa pia uendelee. Kwa sababu gani? Wewe ni tunda, ni mti unaozaa matunda, ni mbegu ulipandwa nyumbani mwa Mungu ili uzae matunda. Sasa Mungu lazima amwagilie, atakumwagilia riziki, atakumwagilia chakula, atakulinda afya yako, atakupa uponyaji, atakufanya uwe mbali na nguvu za giza, atapigana na wale maadui wanaofikiria na kuwaza kupigana na wewe. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu unayozaa matunda. Tunao watu wangapi kanisani? Tuseme 100, tuseme 80 kanisani, lakini wazao matunda kama ni 50, wanaozaa matunda hao ndio wa thamani mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima awekeze kwa huyo mtu. Huo mtu unazaa matunda, hata kama ingekuwa ni fenesi, ingekuwa ni parachichi, ingekuwa labda ni mgomba. Yaani kama ni wakati wa kiangazi, utatafuta namna utakavyofanya, weke pale mbolea, utakatakata migogo, utakata nyasi, kufunika ile mizizi, ule mti ili usifanye nini? Usinyauke, mizizi yake isiwe juu. Hata wakati mwingine upepo unaweza ukaja ukaondoa ile shina moja kwa moja. Mtu katika harakati za nifanyeje watu wapate kupona, watu wapate kuokolewa, wamrudie Kristo, waliorudi nyuma, waliolegea kukata tamaa, anawarejesha tena. Katika kufanya namna hiyo, Mungu wekeza pale malaika wakulinde wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa watu wasioelewa, Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu alisema na mimi juu ya jambo hili kwamba pamoja na kwamba unazaa matunda kanisani, lakini pia hebu kazae matunda pia hata nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikitoka hapa nikaenda kanisa jingine, nikaenda kijiji kingine, nikaenda kata nyingine, popote pale nimekwenda, nikihubiri Injili, watu wakazaliwa, watu wakaokolewa, nikawaacha kwa mchungaji yule, basi tayari moja kwa moja mimi pale nimezaa nini? Mimi ni mti ambao unazaa matunda. Kwa hiyo Mungu atanilinda. Haleluya. Power ya Mungu itakuwa kwangu, mamlaka ya Mungu inakuwa kwangu. Freemason, wachawi, waganga hawataniweza kwa sababu jicho la Mungu, kamera za Mungu, ulinzi wa Mungu umewekeza kwangu. Mimi ni tunda, ni mche, ni mbegu ambayo inazaa sa. Lakini kama wewe uzai, hauzai, yani Mungu wala haoni chochote kwako. Hata muujiza uliopewa ni rahisi sana wachawi kwa pili tena wakakunyang'anya. Uponyaji unao ukanyang'anya. Mtaji, wewe ni mtu usiozaa matunda, ni mbegu iliyopandwa Nyumbani mwa Mungu, lakini haizai nini? Haizai matunda. Una mipango unayotaka ikamilike, una harakati zako, una ndoto zako. Aidha, nataka nijenge, nataka nioe, niolewe, nataka niende shule, nataka nifanye jambo fulani, lakini mambo yote yanafeli na kwamba ili yaweze kupiga hatua lazima uwekeze mbele za nani? Mungu anamtazama mtu mmoja wa thamani sana, baada ya miezi, baada ya siku kadhaa, kwamba mtu huyu ni wa thamani, anazaa sana, amewafanya watu watoke Isingiro, amewafanya watu watoke Rwamashaka, watoke Rugarama, watoke Rutungu, watoke Kilea, amewafanya watu hata aje na hapa huku watu wamepona, wameokolewa kupitia yeye. Mtu wa namna hiyo ni wa thamani mbele za nani? Hebu njoo. Unataka Mungu awekeze malaika kwako akulinde, wekeza kitu hicho, jitoe muda. 14 nasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi. Siwezi kuzeeka, siwezi kukonda, siwezi kuishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabaki kujiuliza, mchungaji anatumia pawa gani? Anatumia uwezo gani? Yeye sio achoki, kiongozi yule, si mbona aishiwi nguvu? Hapana, mimi ninajikita kwenye kitu kinachoitwa kuzaa sa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatunga wimbo kuimba, tunga wimbo unaohusiana na swala la watu wapate kupona, watu wapate kumjua Kristo. Unahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Shabaha yako kubwa ni kwamba nilichokifanya ili watu wapate kuzaliwa nyumbani mwa nani? Mstari wa 15 anasema watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Watangaze ya kuwa. Kwa hiyo Mungu anataka tutangaze habari zake, anataka tumtangaze yeye, anataka tuhubiri Injili, anataka tupeleke habari yake njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwa nyumba hii shindikana, nyumba nyingine shindikana, nyingine nyumba ya tatu utafanikiwa. Lakini umepanda mbegu. Mbegu ni neno la Mungu, mbegu ni Injili, mbegu ni maombi. Huzunika sana unapoona kwamba inafika Jumapili, inafika Alhamisi, wewe ni mbegu nyumbani mwa Mungu. Usifurahi wala usipate raha amani. Unaona umekuja vile vile kama ulivyo mwezi uliopita, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, bado vile vile. Unamtazama mchungaji, mchungaji anakutazama wewe. Unatarajia Mungu aachilie muujiza uje kwako. Huwezi kuwa mbichi, huwezi kustawi. Kustawi ni fasiri yake ni maendeleo, kufanikiwa. Anasema watafanikiwa, watastawi, watakuwa bichi. Lakini mishale kama hiyo ya malazi na matatizo yatakupata, majeraha kama hiyo. Ibilisi akirusha kombora itakupata, kwa sababu wewe sio mzaaji, ni mbegu isiyozaa nyumbani mwa nani? Kwa hiyo Mungu ataleta samadi, ataleta mbolea, ataleta ulinzi, ataleta uponyaji, ataruhusu baraka za Mungu zije kwako. Ndiyo maana ya kustawi. Atawekeza ulinzi ya uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sielewi, sijui kama kuna kitu cha kitafakari sana. Nini ambacho mimi nafanya mpaka wachawi, mpaka waganga. Ulikuwepo hapa Alhamisi kwenye mkesha, wachawi napiga kelele, wanasema huyu sio mchawi, sio nini, sio mwanadamu, huyu tu mwanadamu na kama yeye anashinda, hawatanifanya chochote, nimelizingirwa na ulinzi wa nani? Akili zangu, harakati zangu ni kwamba watu wamjue Yesu Kristo. Sasa unataka Mungu aweke ulinzi kwako, jitambue na kujua kwamba wewe ni mbegu. Jiulize, jioji, toka umeokoka, toka huko mahali hapa, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, leo ni mwezi wa nne, ni nini ambacho mbegu imezaa? Na wakulima wamepanda maharage yao, leo sasa amechanua, leo sasa nakaribia kuweka matunda au maua. Wewe mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, leo tunakwenda wa nne, na unaenjoy kwamba naingia Pasaka. Hebu jiulize wewe kama mbegu nyumbani mwa Mungu miezi mitatu, jambo gani umefanya linahusiana swala la uzaaji wa matunda? Kuzaa matunda ni nini? Ni kuhubiri Injili. Sasa utakapona katika mtaa unakotoka, mara ambapo umepita umehubiri Injili na kuna watu wamekufuata nyuma, watu wakaokolewa, basi tambua na kujua mimi ni mche au ni mbegu ambayo imeanza kuzaa matunda.
Shika mkono wenzako muulize, wewe unazaa? Wengine pia kati yetu hapa analilia uzao. Mungu mwanangu, Baba nipe mtoto, mtoto wa kiume, watoto wa kike, Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana Mungu hajanipa uzao, mimba zinapotea, zinateleza, zinatoka, zinaweza ziendelee kutoka kwa sababu na wewe ulipandwa nyumbani mwa Mungu. Wewe ni mbegu ambaye inatakiwa izae nini? Izae matunda. Hata wakati mwingine tunalazimisha, pokea, kuna kinachoendelea. Hebu jenga msingi wa imani na matendo, anza kuzaa matunda. Unamwambia Mungu, kama inavyozaa na mimi Mungu nina watoto wako. Imani na matendo, makofi kwa Yesu. Peleka kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 ninasoma. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 nitasoma. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu. Mungu akasema. Mungu ndiye mpanzi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyoumba nchi akamaliza, akatamka, akaachilia, akasema nchi na itoe majani, itoe miche. Kwa hiyo pakatoka miche ya mikahawa, miche ya maharage, miche ya mahindi, miche ya mpunga, miche ya kunde, miche ya chochote kile, kila aina mche vikachipuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuchipuka akasema basi nyie miche na mkazae nini? Matunda, kila mche, kila mbegu kwa aina yake. Kama ni mpapai, amri unatakiwa uzae mapapai. Kama wewe ni tikiti maji, basi wewe tikiti maji. Sijakuotesha hapa kwenye ardhi, kwenye nchi tu, unatakiwa kuzaa matunda, mbegu nyingine ambazo ni tikiti maji. Sikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni papai, kama ni labda ni maembe, ni mpera, ukazae kila mti tunda mbegu ya kwake kwa aina ya. Lengo la mpanzi ni hilo. Alisema hivi, na nchi yote izae miche, patokee miche pakachipuka kila aina ya mche unaojua, miti, kila kitu kinatakiwa kuzaa nini? Matunda. Na vikazaa matunda. Lengo na dhumuni vizae nini? Matunda. Mpanzi ni Mungu, ndiye mtu wa kwanza aliyepanda mbegu hizo miche. Na sisi pale pale tunachukua ile miche pale inapotaka kufa, kuishiria, tunapanda tena kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatarajia na tunakusudia malengo mazumuni kwamba hiyo miche ikazae nini? Ikazae matunda. Sikiliza. Mungu akasema, na nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau Zaburi imetuambia kwamba Mungu ametupanda nyumbani mwake. Kwa lengo la mpanzi ambaye ni Mungu amekusudia na tukazae matunda vivyo hivyo kama alivyosema, na nchi iwe na miche yote, miche ikachipuka, kila aina ya uchafu unajua, na kakurura kaburini kanazaa mbegu nyingine. Sasa nikuulize mpendwa, jiulize mchungaji, mtenda kazi, wewe kama hauna mbegu, umepandwa nyumbani mwa Mungu, hauna mbegu, tena wapi? Utamweleza nini Mungu? Na kama unavyotambua na kuelewa kabisa kwamba ni mparachichi, ni papai, kuna mipapai mwitu, ile papai zenyewe zikiota zikipanda juu kinaweka kama matunda, baada ya muda vinadondoka chini. Wa ile mipapai tunaiachaga au tunaikata? Usemi tunaikata au tunaiacha? Maana kinasonga migomba, kinasonga miti mingine, miche mingine ambayo inaweza kuzaa matunda. Kwa hiyo huwa tunavikata, tunaviondoa. Kuna aina fulani ya magimbi. Yale magimbi mara nyingi huota kando kando mabahari au kwenye mifereji ya maji, kwenye matingatinga huko. Lakini ukikipanda huku kwenye migomba akizalishi chochote kile, akiweki magimbi. Unaweza ukibebe kutoka kule ukileta huko kipande.
Unaweza kukipanda? Huwezi kukipanda. Kwa sababu gani? Akizai matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwezi kuzaa nini? Akiwezi kuzaa matunda. Kanisa, mpigie Yesu makofi. Makofi tena kwa Yesu. Makofi tena kwa Yesu na vigelegele. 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 Anasema nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu yake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Anasema Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akaona ya kuwa ni vibaya, ni vyema. Nauliza tena, Mungu aliyeruhusu ile miche aliona ni vyema, ni vibaya? Kila mche, kila mbegu ikazaa matunda kwa aina yake. Mungu akafurahi na akaenjoy. Mungu akabarikiwa. Mungu akatabasamu. Akasema akaona ni vyema. Hebu rudi upande wa pili, kama ni mimi sizai matunda, Mungu ataona ni vyema? Kama ni wewe ni vyema? Kwa hiyo Mungu ametupanda nyumbani mwake tuzae nini? Dada anasema yeye amepiga simu, hawajaongea mengi, baada ya muda mfupi simu ikakata, labda mawasiliano, lakini akatuma SMS na huyo akajibu. Roho wa Mungu anakuwa pamoja na wewe. Mstari wa 10 na ngapi? 12 anasema kwa maana itakuwako mbegu ya amani, kwa maana itakuweko mbegu ya amani, mzabibu utoao matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbegu zitatoa umande wake, nami nitawalisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Makofi kwa Yesu. Mbegu ya amani ni ipi? Sikiliza, ili mtu aweze barikiwa, ili mtu aweze kufanikiwa, ili mtu aweze kulima abarikiwe, mbegu ya amani ni neno la nani? Agizo la Mungu, amri za Mungu. Kwa hiyo mtu anapofuata ile mbegu ya amani akaipanda moyoni mwake, anahitaji amani, anahitaji mafanikio, ndio inayokwenda kusababisha ukilima mbegu nyumbani, ndio inayosababisha biashara yako unayoiandaa iweze kuzaliana sana. Au ni agizo la nani? La Mungu. Inapopandwa moyoni mwako sasa, bei yake kinachokwenda kuzalishwa ni ulinzi, ni afya, uponyaji, watoto wafanikiwe, biashara yako ipige hatua. Chochote utakachopanda kwenye ardhi kitazaa matunda. Kwa hiyo Ibilisi, pepo mchafu, nguvu za giza wamepata nafasi kubwa ya kuloga, kufunga riziki zetu, kufunga mikono yetu, kuzuia maendeleo yetu. Kwa sababu gani? Upande wa pili nasi pia tuna laana inayotufuata kwa sababu sisi ni mbegu nyumbani mwa Mungu, tena isiyozaa nini? Matunda. Kwa hiyo mtu yeyote anayezaa matunda, anachokueleza mpendwa, ukawa una hatua namna hiyo, unapiga hatua hizo, unazingatia sana mara kwa mara, na hiyo ndio umeweka moyoni mwako sana. Nachokueleza, nguvu za giza, pepo wachafu hawakuwezi kabisa. Kila ukifanya biashara yako itastawi, itakuwa mbichi, itaendelea. Kwa sababu gani? Wewe haulaniwi kwa sababu wewe ni mtu wa thamani, ni mtu mwenye kuzaa mbegu nyumbani mwanaye. Una roho za watu ambazo umezibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Una maisha ya watu ambayo umeyabeba. Kuna watu umewasababishia wasimame, kuna watu umewafanya waache ulevi, waache ukahaba, kuna watu umewatenganisha na nguvu za giza, kuna watu umewafanya wasimame, wapate hekima, wapate maarifa ya kumcha Mungu, kumtumikia Mungu. Roho za watu nyingi 10, 20, 30 wameokoka kupitia wewe. Watu utasikia nasema kama asingekuwa mama yule, kama asingekuwa mchungaji, kama asingekuwa mtendakazi yule, mimi nisingesimama. Kuna wakati niliumba, kuna wakati nilikutana na changamoto aidha za familia, aidha za afya au kibiashara. Kuna vita nilipata, lakini kwa sababu ya mtumishi fulani niliweza kusimama. Haleluya. Kuna wakati alinitia moyo, kuna wakati alinifundisha, alinipa maandiko, aliniombea. Yani unafanya harakati namna gani watu baadhi wapate kusimama, hata pia kuwa na mwendelezo wa kufanya wazidi kuzaliana tena na tena. Mtu wa namna hiyo, neema za Mungu, ulinzi wa Mungu, uwepo wa Mungu unakuwa juu ya mtumishi wa namna hiyo. Hata chochote utakachotaka, na wewe umepanda mbegu ya biashara, Umepanda mbegu ya maombi, umepanda mbegu ya uzao, umepanda mbegu ya labda ya, kuna mara unawekeza ili upate faida. Mbegu yako itastawi, utafanikiwa. Kwa sababu gani? Wewe pia ni mche uzao matu. Anasema hivi, na kila mche uzao matunda kwa aina yake. Sasa itategemea umepanda aina gani, mbegu uliyopanda katika maisha yako wewe. Unataka biashara, unataka ndoa, unataka amani, unataka labda afya, unataka labda mtoto aende shule, unataka ujibu, unataka majibu gani, upande upi? Kila mtu mbegu unayoipanda izae kwa aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani practical au utendaji wa kazi ya Mungu ulivyo ni imani na nini? Imani na matendo. Imani na matendo. Kwa hiyo utendaji wa Mungu, Mungu anavyoumba, Mungu anavyojibu, anamjibu mtu kulingana na namna mtumishi ulivyokaa. Utakwenda sikia anasema yule mama, yule baba, yule mchungaji tumemtafuta, nguvu za giza inasema tumemtafuta tumeshindwa. Kwa sababu gani? Amesimama. Si maombi peke yake. Haleluya. Sio mafungo peke yake, ni mtu mwenye kuzaa matunda, anazaa matunda. Ana plani nyingi, ana mbinu kadha wa kadha. Mara ambapo anaona ni kama hii ni mbegu imedondoka mahali fulani zikapotea, nikiwekeza hapa 2000, nikimsaidia hapa bodaboda, nikimsafirisha hapa, nikimfundisha, nikisimama kama mwalimu, nikisimama hapa kafanya jambo hili, huyu mtu atasimama. Haijalishi umemwokoa wewe, haijalishi amekuja kupitia mgongoni kwako, hapana. Ila kubwa katika fikra zako zote ufikirie kuyafanya watu wapate kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuchukulie kwamba ni Bwana Bure, wakati amesimama hapa akaona baba mmoja amemkumbatia, akambeba, akamzungusha, wakampetipeti huku hewani hewani, anamzungusha, anashangilia, anafurahi furahi. Akiondoka anasema ile kanisa lina ukarimu, halina ukarimu. Anasema ile kanisa lina upendo, wale wanaume, wale wamama, wale baba wananipenda sana, yaani nilipokutana nao pale sitapaacha, wana ushirikiano. Haleluya. Hata kwa kufanya hivyo yani unaimwagilia ile mbolea. Naongea na mtu. Kwa kufanya hivyo umemfanya ile mtu apate kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hivyo unavyokaa hivyo ni sana kensoka. Yaani mgenyi na tamu kanisa na naramura akwiri kwa mtima. Kwa tamtema ngamotera mwenye utantema. Yaani mtu anashuhudia, mtu anasema sema kanisa Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mimi najaribu hata kusema Bwana asifiwe namshinda. Kristo Bwana Yesu anatetemeka na anamchekelea. Unamua tena moja kwa shika mkono wenzako mwambie upone. Upone. Haleluya. Sasa Yesu akawaambia mitume, wanafunzi wake, shirika lake, akamwambia mtu yote asiyekusanya pamoja nami anatapanya. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu mwenye kukusanya kondoo asipotee, lakini pia hata wale ambao wamepotea warudi tena zizini, na wale ambao hawajamjua Yesu Kristo, hawajamjua Mungu wapate kumjua. Akawaambia mitume na wanafunzi wake, yeyote ambaye afanye kazi hii pamoja na mimi, huyo mtu ni mtapanyaji, ni mharibifu. Kwa lugha nyingine ni kama wa adui wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hazai matunda kanisani, huyo mtu anaonekana ni mtu mwenye kutapanya. Neno hilo si Pastor Dick amesema, ni Mungu alisema, Yesu alisema. Naongea na mtu. Kwa hiyo kama wewe ukusanyi, kazi ya Yesu Kristo alikuja kukusanya waliopotea kwenye ulevi, kwenye ukahaba, kwenye uchawi, kwenye uzinzi, wasiomjua Kristo, wasioabudu, si kama hivi ya leo ya ibada, watu wako nje wanafanya shughuli zao, watu hao wamepotea. Sasa kazi ya Kristo ni kuwakusanya tena. Anasema umepotea, akasema kama naenda kukusanya, kama nakwenda kuhubiri, kama nafanya kazi ya Mungu, kama naombea ugonjwa, kama nafanya harakati tuwafanyeje watu wapate kumrudia Kristo, lakini wewe ukawa tofauti na mimi, anasema huyo mtu ni mchawi na ni mtu anayetapanya. Kwa hiyo Mungu hakuelewi, anakuona kama unatapanya. Kazi tuliyopewa sio kutapanya, bali tumepewa kazi ya kukusanya tena. Makofi kwa Yesu. Kukusanya wakati mwingine kutatuhitaji gharama, inaweza ikakugharimu muda. Unaona kama hapa mtu anashuhudia, anasema nimepona, nimepona, amepona sawa, lakini fuatilia muujiza umepata ndani ya siku ngapi, ni muda gani, pastor amefanya kiasi gani, amepambanaje, mshirika mtendakazi, kiongozi wa jumuiya ya kanisa la Imani wamepambana. Inakugharimu muda, inaweza ikagharimu na hata nauli, inaweza ikagharimu hata chakula, inaweza ikagharimu kazi zako zifunga, ili uone namna ya kukusanya zile kondoo au kukusanya watu wa nani.
Lazima tujitoe. Kwa hiyo sione mtu amebeba nyanya, tenga la nyanya ameleta sokoni. Haleluya. Mtu aliyebeba tenga la nyanya analeta sokoni, amebeba, lakini kuna baadhi ya chupa nyingi sana alimwagilia, alichota maji akamwagilia, alimwagilia dawa za kukomaza hizo mbegu au matunda hayo. Unaona kama tenga la nyanya nasema labda 70,000, 50,000, ukimhesabia 50 mara 10 unasema tayari ana milioni. Ana milioni, lakini muulizeni amewekeza gharama mle kwenye nyanya hizo. Ameandaa udongo, amelima, ameandaa nini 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 mbolea, ameandaa labda nyasi, mambo mengi aliyowekeza pale. Ila wewe unaona unamhesabia milioni, kumbe ameweka tena 500,000 pale. Kwa hiyo katika kukusanya, katika kuzaa matunda lazima uwekeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atawekeza vocha ya 500, 2000, 3000 kumpigia mshirika, kumjulia hali. Utawekeza petroli kufuata mama fulani, baba fulani. Unawekeza muda wako, unatenga muda kuhakikisha mpaka wewe uwe ni mti au mche au mbegu yenye kuzaa nini. Ni msaidizi, ni mshirika mwelewa. Alafu akisema viongozi waje mbele, anakuja mbele, lakini unashangaa wiki inapita hana chochote, wiki inarudi tena hana chochote, yani anarudi vile vile, na lile tunda aliyopewa pia limerudi nyuma. Tunapotoka Kilele sasa, ninakwenda kwenye mzunguko wa kila kanisa la nyumbani. Lengo na dhumuni na kwenda kuzaa matunda. Sasa sio nafika pale nazaa matunda, baadaye nashangaa matunda uliyopewa yanakufa tena. Ulipewa kama kiongozi wa kanisa la nyumbani watu 15, watu 20, baada ya muda hauna, hawaji kanisani, hawaji ibadani Alhamisi, hawaji Jumapili. Viongozi ndio wenyewe pia wenyewe. Unashangaa ni Jumapili hawaji ibadani, kiongozi wa kanisa la nyumbani ni mlinzi wao, aji ibadani, aji kwenye mkesha, anajiita eti mimi ni kiongozi. Kiongozi gani sasa? Ujue amejifunza nini Alhamisi? Hawajua, ujue wameelekeza jambo gani? Kwa hiyo nashangaa wana moto kama ulivyomwona kijana huyu, lakini viongozi wengine hawana moto. Hawana moto. Wanaitikia ujumbe alichojifunza, lakini wengine hawana chochote kile. Kwa sababu gani? Wewe sio moto kwa sababu haujui tumekula chakula gani Alhamisi. Ni fedhea, ni aibu namna hii. Unashangaa sasa dada kama anasema wakati maombi ya mkesha, wakati tunavuta, wakati tunakomboa watu wengine, tuliwavuta wakombolewa, hao hapa wametokea. Walifanya maombi gani? Kiongozi anajihoji moyoni, walifanya maombi gani, maombi gani mpaka ishara ikatokea, muujiza ukafanyika namna hii. Alitakiwa awepo huyo kiongozi naye pia akienda kule kijijini akusanye pamoja na nani? Na Yesu. Naongea na mtu. Shika mkono mwenzako mwambie upone. Umepandwa nyumbani mwa nani? Umepandwa nyumbani mwa nani? Hapatikani? Ni sawa sana mbegu imepandwa mara fulani, lakini ni wakati wa kiangazi, anatakiwa kiongozi ajue namna ya kuimwagilia ile mbegu. Sasa hakuna mwagiliaji, mbegu zitanyauka. Atamwagilia nini kitu ambacho hajapokea? Atajenga nini maarifa ambayo hana? Ataendeleza nini? Atakusanya nini wakati hana ghala? Atakusanya wapi aweke wakati hana mfuko? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunapoachana ibadani, kiongozi anasema mnakumbuka ibada ya Alhamisi tulivyojifunza, mnakumbuka ibada ya Jumapili, tukumbuke kuzingatia mchungaji alichokielekeza, mkumbuke lile andiko, tukumbuke yale maombi. Sasa kiongozi atawaambia nini wakati yeye mwenyewe ndiye hayupo? Hayupo. Shika mkono mwenzako mwambie rudi tena kiongozi. Hapo ndipo Yesu akasema mtu asiyetenda kazi na mimi, huyo mtu akusanyi na mimi, bali anafanya nini? Anafanya kazi ya kutapanya. Mwambie mwenzako, mwambie ole wako unayetapanya. Ole wako unafanya nini? Unayetapanya. Sasa ni ajabu kwamba pastor anakuja kwenye kituo chako kanisa la nyumbani, anafika anakuta mtendakazi yupo, msaidizi yupo, mshirika yupo. Hata kama ni kiongozi kanisa la nyumbani anafika pale anakuta upo wewe unatapanya. Ubarikiwe sana wewe unayekusanya. Leo kuna mtu umemwelekeza, leo kuna mtu umemhamasisha, leo kuna mtu umemshawishi, kuna mtu umemfundisha. Hebu ukafike ukaone, hebu fika ukaombewe, ukafanya jambo hilo. Katika kufanya namna hiyo, basi wewe ni mtunda au ni mbegu mche unaozaa matunda aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alivyosimama hapa akasema hivi, tambua na kujua jamani, mimi ni jinsia ya kike. Mmemuelewa? Akasema naomba nitakapoomba msaada kwenu. Anasema hivi, atakapojaribu kutaka kupanda mbegu, anatamani azae hata wa kiume, awalete wa kiume. Sasa anasema basi akipata wa kiume mwenzake, wakaenda watenda kazi kule, wanakwenda kuleta mbegu ya aina ya Kwa sababu amekwenda na jinsia ya kiume, watawapata wanaume, na yeye akipata wa kike kule watawapata watoto wa kiroho wa kike, kwa sababu ni jinsia ya kiume, wako wawili pande zote mbili, ya kiume na ya kike, tumekwenda kuzaa matunda. Umenielewa? Mpigie Yesu. Mbegu kaipanda, inapoota ikaendelea kustawi, na maana kustawi kuendelea. Sasa inapochanua lazima ionekane. Kitabu cha Mathayo, mbegu ikianza kuchanua itaonekana maua yake, itaonekana matunda yakikomaa yanaonekana. Mathayo sura ya 5 itaonekana matunda yake. Haleluya! Sasa Mathayo sura ya 5, labda tuangalie mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Ametaja vitu vingapi? Viwili. Akasema sisi ni mwanga wa ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu, ni taa ya ulimwengu. Akasema mji wowote ukiwa kwenye mlima, nyumba ya mtu huwezi kuificha ikiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mbegu yoyote iliyopandwa inapokuwa na kuongezeka, ikafika kwenye kuchanua na ikaweka kitu chochote kile ndani, lazima ikichanua itaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anayezaa kama mbegu ataonekana, hawezi kufichika mbele za nani? Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ni taa ya ulimwengu. Kwa hiyo hata ufanyeje, popote penye giza, giza litakimbia, wewe ni taa. Mchungaji yeyote mwenye kuzaa ataonekana, mwenye harakati atajulikana, mwenye shabaha za namna mtendakazi ataonekana, maana yeye ni kama nuru ya ulimwengu. Aidha, tutaona namna anavyozaa matunda, tutayasikia. Hawa anatoka huku, hawa anatoka kule, hawa anatoka kule, ana hawa wiki ameleta huyu, wiki ya tatu ameleta huyu, lakini baada ya Jumapili, Alhamisi hawa amerudi nyuma, amewaamsha tena. Yaani ana harakati, hasinzii wala halali. Yeye ni taa ya ulimwengu, anawamulikia watu wengine, anawahubiri waache dhambi, anakemea dhambi, anawashawishi, anawafanya mjue Kristo. Anayezaa sana, anawaombea wagonjwa, anapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa kule kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimeenda Mabira, niko kwenye mkutano kule Mabira, tukawa tunaongelea swala la mipaka, watu wanaotoka Isingiro, Karukwanzi, nini Mwanjale kule kwa Kaera huko, na wakaja huko. Wakati kule labda tuseme kuna huduma nyingine, tukaliingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sipendi kusema mengi eneo hilo, lakini unisikize vizuri upokee kitu hicho.